Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, mahali popote pale mlipo, ninawasalimu kwa jina la Yesu Mwokozi na Mungu wetu aliye hai. Bwana apewe sifa. Shalom, shalom. Mimi naitwa Paul Mashel, lakini jina la zamani ni Davistar Mata. Karibu sana, tuko mahali hapa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kumtukuza Mungu. Sauti imekuwa nzito kidogo kwa sababu ya maombi. Unajua ukiwa na maombi sana, mara nyingi inatokeaga pia wakati nafikiri hata kwako una hiyo experience. Kwa hiyo nikukaribishe sana leo, ikiwa ni siku nzuri, Mungu ameturuhusu tukutane tena mahali hapa tukiwa na lengo kwa ajili ya kujifunza, kusikia, tuna share experience, maana wewe yako ambayo umeyapitia, lakini viko ambavyo na mimi nimevipitia. So huu ni mwendelezo wa vile vitu ambavyo nilisema nitakuwa naendelea kushare na nyinyi, kusimulia baadhi ya vitu ambavyo mimi nimevipitia kwenye maisha yangu, vile vita vya rohoni, hayo mapambano hayo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nilikwambia kwamba shetani huwa sehemu kubwa sana huwa anadili na watu katika ulimwengu wa roho. Alafu shetani ana tabia moja, usiku ndo muda wake wa kufanya kazi sana. Anafanya kazi masaa 24, lakini usiku sana zaidi. Alafu shetani ni muoga, nikupe siri sasa, kwa sababu wachawi, majini, mizimu, mapepo, mashetani mara nyingi sana asubiri mtu amelala. Mtu akiwa amelala afu yenyewe ndo anakuja sasa. Kwa hiyo mara nyingi hiyo ni ishara ya uoga kwa shetani, kwako wewe mwanadamu. Kwa maana ukiwa uko hivi, mapambano ya ana kwa ana unakuta hayawezi. Anasubiri ukilala, ukilala ndo anakuja na kuibia. Majini mahaba yanakuja ukiwa umelala kwenye ndoto. Sijui unakamatwa ukiwa kwenye ndoto. Yaani vitu ni vingi, lakini sana ukiwa umelala. Kwa hiyo shetani ni mviziaji yani. Kwa analeta uharibifu kwenye ndoto. Kwa hiyo ishara hiyo ni ishara ya uoga. Kwa hiyo usimwogope shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani sio shetani yani ni muoga kifupi. Na anakuogopa. Na ndio maana hawezi kukufuata hivi mchana, anasubiri umelala. Sasa hata kama ni mapambano katika mapambano ulingoni, huyo adui ina maana unayepigana naye anakuvizia. Hasa adui gani anayekuvizia? Ina maana hakuwezi. Wewe ndani yako una mamlaka. Sababu Biblia imesema kwamba Mungu akasema kwamba ametuumba kwa mfano wake. Kwa hiyo wewe ni mfano wa Mungu. Ina maana Mungu kuna vitu vya kwake ameviweka ndani yako, ikiwemo roho yako, na kile ulicho nacho ni cha kwake. Kwa hiyo kuna aina fulani ya upekee wako kama mwanadamu ambao Mungu ameuweka kwako, na ndio maana shetani anakuogopa, haji ovyo ovyo kwako. Kwa hiyo usimwogope shetani. Na Biblia imesema usiogope. Katika neno kubwa sana au ambalo pengine limezungumzwa mara nyingi sana katika Biblia, usiogope. Silaha kubwa ya shetani anayoitumia ni hofu na uoga. Ndio ambayo anaitumia sana kuwashambulia watu na kuwakamata kwa urahisi. Lakini watu kama wangejijua thamani yao, vile ambavyo Mungu yuko nao pamoja nao na alivyowaumba vile, basi mtu nafikiri watu kama wote wangejuaga hiyo, nafikiri shetani angekuwa na watu wachache sana, lakini wengi hawajui. Kwa ndio maana wengi akisikia jini au pepo amelala ndani na mganga mchawi kaingia, ana hofu, anaogopa. Lakini usiogope, usiogope. Hilo ndio neno kubwa sana. Fuatilia hata katika Biblia, neno kubwa ambalo Mungu alikuwa anazungumza watu, hata akiwatokea watu, ndio usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope kwa sababu gani Mungu anakuambia usiogope? Kwa sababu yeye yuko pamoja nawe. Huyo shetani kabla hajaja kwako, yeye Mungu ashamuona, kwa yuko na wewe wakati wote na muda wote. Kwa mwana wa Mungu usiogope. Basi tuendelee tulipoishia. Mara mwisho nakumbuka tulizungumza juu ya habari ya magereza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni halisi, na wale wenye nguvu ndio ambao wanauteka ulimwengu wa roho. Ukiwa huna nguvu katika ulimwengu wa roho, maana yake wewe utashambuliwa sana na utaharibiwa, utaibiwa kifupi. Kwa hiyo unahitajika kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho ili uweze kushinda bato zote katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha yote yanaanzia rohoni. Maisha ya kila mtu, maisha unayoona mwilini, ndoa yako, familia, watoto, kazi, maendeleo, chochote kile, hata habari ya huduma, yote yanaanzia rohoni. Vinatoka rohoni ndio vinakuja hapo. Kwa hiyo yule adui akikuzidi rohoni, maana yake anazuia vitu vyako vyote. Kwa hiyo uwe vizuri rohoni. Kwa hiyo sasa siku yetu tulikuwa tunaelezea habari ya magereza, namna ambavyo shetani anaiba watu kupitia magereza, na watu wengi wanaibiwa bila kujua. Iko mitego, ziko njia ambazo shetani wanazitumia sana katika kuhakikisha anaiba watu alafu anawaweka kwenye magereza, kwa sababu shetani akisha kuchukua Lazima kuhifadhi sehemu, aweze akakuacha hivi hivi.
Na shetani ana mbinu nyingi na ana mawakala wengi ambao anawatumia katika kuhakikisha anakuiba au anaiba vitu vyako. Anaweza akatumia wachawi, kwa sababu wachawi, waganga wote wako kwa shetani. Yaani shetani anatumia watu kufanya kazi zake na Mungu anatumia watu kufanya kazi zake. Mungu anatumia watumishi wa Mungu ambao ni watu, na shetani ili akufikie anatumia watu, anatumia waganga, anatumia wachawi. Sasa unaweza ukaibiwa na wachawi, anaweza katumika mganga, yanaweza akaja yenyewe mapepo, kwa sababu kuna wakati anakuja yenyewe mazima mazima, yanaweza akaja yenyewe, na ana mbinu nyingi sana za kuweza kufika kwako na kukuiba, au yakaiba kitu chako chochote na akakuweka katika magereza. Sasa nikasema siku ile tutazungumzia juu ya habari ya walinzi wa rohoni. Gereza lolote mpaka umefikia tu umekamatwa kwenye gereza, maana yuko aliyekukamata. Kuna walinzi wa rohoni. Walinzi wa rohoni wako wa namna mbalimbali, wako wa aina mbalimbali. Kuna walinzi wa kijini, kuna walinzi wa kimizimu, mapepo hayo. Alafu wako walinzi wanadamu. Mwanadamu wako sehemu mbili. Kuna mganga, walinzi wa kibinadamu wako, kuna waganga, kuna wachawi, lakini kuna wachungaji wachawi. Alafu kuna ndugu, kuna rafiki, kuna mtu fulani ambaye anaweza asiwe mganga au asiwe mchawi, lakini amejiingiza kwenye ushirikina kwa kutaka mali, kwa kutaka vyeo serikalini na kwenye maofisi, kwa anakwenda kwa waganga. Anafika anaambiwa, ndugu yako fulani, chukua nafsi yake au nyota yake, tuibe ile nyota. Kwa wako, alafu ndio umenikumbusha, nimekumbuka bwana. Nitakusimulia tukio pia lingine ambalo, kwa sababu mimi nimepitia kwenye matukio mengi ya aina hii, lakini matukio haya ni yale ambayo yalikuwa yana mfululizo mimi, lakini yakinipa masomo. Yaani Mungu anaweza akakuruhusu wewe hapo ulipo ukapita kwenye matatizo mengi, lakini matatizo yale Mungu anakuandaa. Anakuandaa kwa sababu anajua wako watu wengine ambao watakuja akutumie wewe ili hao wengine wapate msaada. Kwa hiyo usije ukaona unapita kwenye shida nyingi au kwenye bato nyingi, kwenye mapigano mengi ya ulimwengu wa roho. Mungu anakutengeneza. Na hakutengenezi tu wewe uwe ushinde tu basi utoke hapo. Baadaye atakuja kukuletea watu wengine ili uwe msaada kwao. Ndivyo ambavyo utaratibu wa Mungu. Kwa ukiona unapitia shida nyingi, usilalamike, usiumie. Shida zinatesa, zinasumbua, kwa sababu majaribu kama haya wakati mwingine huwa yanaumiza. Mashambulizi yanafikaga, sio kama wakati wote eti nikieleza kama hivi kabla eti nilikuwa na faulu siku zote. Kuna mashambulizi ukipigwa lingine linafika linakuletea madhara. Kwa hiyo sasa wako walinzi wa rohoni ambao kazi yao pia ndio kukukamata, na wanakukamata kwa njia mbalimbali. Sasa wakati nazungumza hapo nimekumbuka jambo moja. Wakati fulani au jamaa ili wakukamate, kuna namna ambavyo wao wanafanya. Awe ni mganga, awe ni mchawi, awe ni mapepo yenyewe imekuja, au yani, mara nyingi sana wanaoanza kutumika sana huwa ni waganga wachawi. Wachawi au waganga wanachokifanya huwa kuna sadaka ambazo wanazitoa, kafara na sadaka. Sadaka huwa ni damu. Kafara huwa wanatoa kitu kizima kizima. Anaweza akatolewa mnyama au anaweza akatolewa mtu. Mara nyingi sana anaweza akatolewa mnyama au akatolewa mtu. Mnyama sasa wanatofautiana. Kwa mfano wako wafalme, nitakwambia na mimi aina ya sadaka ambazo zilitumika, ambazo walizitoa ili mimi kupata baadhi ya mashambulizi. Kwa mfano wanaweza wakatolewa mwanadamu, anaweza akatolewa mwanadamu kama kafara na sadaka ili kutuma yale majini, yani anayapa majini kifupi. Hayo majini yakishapewa sadaka, sababu yanakuwa na nguvu, yanakunywa ile damu, alafu yamepokea ile kafara ya mtu mzima mzima, kwa hiyo yanakuja kwako. Yakija kwako yanakusomba kweli. Ukiwa ndo uko vizuri, ndo Mungu anakufunulia haya, limekuja, ilianza kupambana, yeye yuko pamoja na wewe. Sasa wafalme huwa wanatoa sadaka za binadamu. Anaweza akawa mtu, anaweza akawa mtu mzima, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa kijana, anaweza akawa mtu yoyote. Katika zile falme tano zote mimi walishafanyaga kote na wakaanza kurudia. Yaani walishatoa sadaka na kafara kwa wafalme wakamaliza. Lakini Mungu akanisaidia nikatoka. Kwa wakuu wa anga hivyo hivyo, kwa wenye mamlaka hivyo hivyo, kwa wakuu wa giza hivyo hivyo, kwa majeshi ya pepo wabaya hivyo hivyo pia. Kwa hiyo wafalme waga wanatoa sadaka za watu. Lakini ukija kwa Wakuu wa anga. Wakuu wa anga waga wanatolewa sadaka hasa, na zinaenda kwa gredi, thamani. Thamani ya zile sadaka huwa zina thamani, na thamani yake maana zinapotolewa hizo sadaka, kwa hata aina ya pepo linalokuja kwako linakuwa katika kiwango hiko kikubwa. Wafalme wanatoa mtu, lakini wakuu wa anga huwa wanatoa kwa mfano ngamia. Unajua katika wanyama wenye gharama sana katika hali ya hii ya wanyama wa kufugwa fugwa huwa ni ngamia. Kwa wafalme huwa wanatoa ngamia. Ukumbuke falme hizi ni falme za majini, kwa hiyo wanatoaga sadaka za ngamia na damu yao ili ufatwe. Lakini cha pili, ya tatu ambao ni wakuu wa anga ni wenye mamlaka. Watatu ni wenye mamlaka. Wenye mamlaka huwaga kuna aina ya sadaka wanatoa, kama vile unasikiaga ng'ombe, sana sana inakuwaga ni ng'ombe. Lakini wako wakuu wa giza. Wakuu wa giza kwa mfano sasa, sisi nitakuja kuelezea vizuri sana hizi mamlaka namna zilivyo na utendaji wake kazi namna zinavyofanya. Lakini wako wakuu wa giza, sadaka za wakuu wa giza na kafara zao zinakuwaga ni aidha inaweza kawa mbuzi au inaweza kawa kondoo. Lakini wako majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya haya ni yale mapepo, lakini viwango vyake ni vya chini. Yaani ni yale tu mavurugu vurugu, majini jini fulani yale masumbufu sumbufu yale. Lakini akipokea sadaka na kafara pia yanakuja. Sasa yanakuja. Sasa pia katika hichi kipengele cha nini? Hiki cha mwisho ambacho ni cha majeshi ya pepo wabaya, mara nyingi sana huwa kuna sadaka za wale wanyama, jamii ya ndege, sio wanyama, ni jamii ya ndege. Kwa anaweza kawa kuku, anaweza kawa bata, anaweza kawa njiwa, anaweza kawa ndege. Alafu katika hizi zote nilizozitoa hizi, mpaka wanyama wa porini waga wanatolewa. Mimi kwangu walitoa wote, wakaisha, yani walimaliza zile alafu wakaanza kurudia, wakaanza kurudia. Sasa ni bato nyingi. Wakija nilikuwa nakuja na waona hapo wamekuja. Wakitoa sadaka fulani, Mungu ananiambia wametoa sadaka fulani. Kwa naanza kupambana na ile. Sasa basi nimegusia jambo, si nitatoka nje ya mada, lakini nataka nikuelezee tukio moja. Hilo tukio ni la ndugu yangu bwana. Mimi nimepambana na watu wengi, ufalme wa giza, kwa sababu nyumbani kunasema kulikuwa kuna mizimu na majini yanaibuaga mpaka watu nyumbani, ambao wengine wanatamaa ya fedha, wengine wanatamaa ya vitu mbalimbali. So huyu akatokea ndugu mmoja, lakini sio wa kuzaliwa tumbo moja, ni wa mbalimbali. Akawa akashiriki naye jambo moja bana, lakini Mungu, siku Mungu ndo alinifunulia. Kilichotokea ni kwamba ilitokea hivi, alitoa sadaka na kafara. Yeye ni mtu wa kwenda kwa waganga, lakini unajua ukiwa kwa Mungu, Mungu aga anakufunulia kila kitu. Kwa akatoa sadaka na kafara kwa waganga ili mimi niweze kufanya niangamie. Lakini sasa kafara ile ikawa kama vile nimechelewa kupambana nayo, ikawa kama vile imetaka kunishambulia. So nikaona kwamba alivyo Maki alienda kwa mganga, akaenda akatoa. Sasa nafikiri mambo mengine wakifika kwa waganga wanaanza kuambiwa, I say mtu huyu rohoni yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So mtu yule ambaye ni ndugu lakini kwenye ukoo, sio wale niliozaliwa nao tumbo moja, akawa ameenda pale. Alipokwenda akatoa hiyo sadaka na kafara. Alivyotoa sasa, mimi nikaanza kupata mashambulizi. Mara nyingi huwa napewa taarifa. Cha kwanza anaanza kuona mashambulizi mengi yanakuja. Alafu yakija huwa kama vile yananizidi. Yaani kama mashambulizi yanakuja mengi mengi. Nikisema mashambulizi namaanisha huwaga naona. Naweza nikaona majini hapa yamekuja, yamekamata silaha fulani, yamekuja yanataka kunikata upanga, au yamekaa kwa mbali lakini yanatuma vitu fulani. Unapopambana kupangua vile vitu vingine vinaingia. Yaani mashambulizi niseme. Niseme mashambulizi yale. Kwa unapambana nao, unapambana nao, unapambana nao, unapambana nao. Lakini baadaye unakuta ukizidiwa sana, baadaye Mungu anakuambia hapa umechelewa au umezidiwa. So katika yale mapambano nikaoneshwa aina ya nani ambao walikuwa wameitoa. Manake mimi ikitolewa sadaka yote pale waga naijua. Kwa hiyo nikaona ng'ombe. Nikaona ng'ombe pale, nikaona mbuzi walizotoa pale. Sasa basi mimi alafu Mungu yuko hivi. Mungu anaweza akazuia hivyo vitu visikupate. Yaani hata wakitoa ikawa ni kazi bure. Lakini anaweza kaviruhusu wafanye mambo yao, ila yeye atakuja kukuokoa mwishoni. Lakini lengo lake ni nini? Kwanza ni Anakutwalia utukufu, lakini la pili anakuandaa kwa mapambano, uzoee vita, sababu siku moja atakuja kukutumia kwa ajili ya kufanya kuombea watu wengine vitu vya namna hiyo. Sasa basi zile bana zikafanikiwa. Zilipofanikiwa nikalala usiku. Sasa Mungu akanipa taarifa nyingine, nikaona niko porini. Niko porini, nikaona niko na vijana, lakini vijana wale ni vijana jamii ya Kisukuma, wenyewe wanachunga ng'ombe, wanachunga ng'ombe kule porini. Sasa mimi nilivyoona kule niko porini, nikawa kama vile niko na wale vijana, niko na wale vijana ni kule. Lakini sasa nikawa kama vile tunaongea nao ile nini, wenyewe wanachunga ng'ombe na mimi niko nao kule porini. Sasa nilivyoonyeshwa kama vile kuna maisha fulani, ilikuwa ni ndoto ya siku moja. Nilivyoonyeshwa nipo kule, kuna niko nao wale jamaa, Mungu akaja akaniambia kwamba hivi, sadaka na kafara walioitoa walitoa ili wewe wakuangamize, yani nafsi yako waitoe hapo ulipo waipeleke sehemu nyingine. Kwa kifupi hapo, kifupi kwamba nafsi yako wameichukua, yale mashambulizi yamekupata. Kwa hiyo nafsi yako imechukuliwa, iko porini, vijijini, Usukumani, ambako watu wanafanya biashara, wanafanya nini, wafugaji kule. Kwa hiyo unawekwa porini. Sasa wako watu wengi duniani, au niseme Tanzania, kwa sababu nizungumze mazingira ambayo tuko nayo, ambao kama unaotaga huko porini, sijui upo kwenye mamisi, upo kwenye pango, upo kwenye korongo fulani, upo kwenye kitu fulani hivi umewekwa, manake nafsi yako ipo hapo. Jamaa umekuibia nafsi. Kwa kile unachokiona, yani Mungu ndo anakuonesha. Sasa anakuambia mwanangu, nafsi yako iko mahali hapa. Ila wengi sasa unakuta hawajui. Mtu anaota yuko sehemu fulani alafu hajui manake ni nini. Alafu Mungu ana tabia moja, ana tabia kurudia ndoto. Yaani kama amekupa ujumbe fulani, yani anakuletea ujumbe, anakuletea ujumbe, anakuletea ujumbe, anakuletea ujumbe mara nyingi sana mpaka leo. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo uko sehemu fulani, manake wewe nafsi yako umeweka kwenye kule. Sasa yale pia ni magereza. Magereza yanatofautiana, yako ya porini, yako ya milimani, yako ya makaburini, yani yako tofauti tofauti, kwenye chupa na sehemu tofauti tofauti. So after pale ikabidi nifanye namna ya kufanya maombi. So nilivyofanya maombi pale kwa msaada wa Mungu, Mungu akasaidia. Alivyosaidia, lakini sasa hapo kuna aina ya maombi mengine ambayo kipindi kile unaweza ukahitaji mtu mwingine pia akajoin na wewe kwa ajili ya hayo maombi. So ikatokea vile ilivyotokea vile. So wakati naendelea na maombi, nikamuona yule ndugu akaja, yani Mungu akamleta pale mbele. Alivyomleta pale mbele, akaja amevaa suti. Nikamuona yupo gorofani, yani picha yake imekuja mbele yangu, lakini nikamuona yupo mazingira ya juu ya gorofa, alafu amevaa suti nzuri, ana tai. Maana yake nini? Yule mtu sio mvaa suti, sio mvaa tai. Ila Mungu akaniambia kwamba alichokuwa amekipanga ni kwenye eneo la fedha. Alivyokuweka kule, na maana kama jambo hili lingeendelea, ina maana yani kifupi, katika muda ule yule jamaa katika ulimwengu wa roho alikuwa tayari amemiliki mambo ya vitu vya kifedha ni vya kwangu katika ulimwengu wa roho. Lakini ilikuwa ni jambo la muda mfupi sana. Kwa kushughulikia rohoni anaweza akamiliki ndani ya muda mfupi, lakini kuanza kupata matokeo ya mwilini huwa sio nyepesi. Mpaka unakuta afanyaje? Mpaka unakuta aanze kufanyaje? Afanye process zingine, alafu aanze kumiliki sasa hivi vitu vingine katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu vitu vinaanzia rohoni. Akisha kukamata kule rohoni ndo aje huku mwilini. So nikamuona pale akaja, Mungu akaleta picha yake hapa. Hivyo picha nikamuona sasa picha yake, ndio nikamuona huyu fulani. Ndio maana nikasema yuko ndugu yangu fulani ambaye mimi nilimuonaga. Umeelewa? Lakini ndugu wa ukoo, koo ile wa mbalimbali. Kwa nikawa nimemuona pale. Lakini kaja kavaa pale kapendeza. Mungu akanipa tafsiri, hichi ndicho ambacho kilikuwa kinaenda kutokea kwake. Yaani angeenda kupata maisha mazuri. Sasa iko hivi, ndugu anaweza wakahusika katika kuhakikisha unakuangamiza. Kwa sababu iko hivi. Alafu ndugu, yani sasa ukumbuke mambo mengi sana yanaanzia kwenye ile miungu. Mkiwa mna mizimu nyumbani, mna mapepo, ukishafanya vita nayo, yenyewe yanaanza kuibua watu sasa, ili watu wakuja kukushambulia wewe. Kwa hiyo wataibua wale ambao wanataka hela, wanataka nafsi yako, Watawaleta, wataibua ndugu, wengine wataleta vurugu, wataleta fujo fulani, yani vurugu vurugu nyingi, na kuhakikisha wanakuletea shida. So baada ya pale yale maombi yalivyokuwa yanaendelea pale, yule mtu nikaona akaja akapigwa. Alipopigwa nikaona yale maombi wakati yanaendelea pale, yani Mungu akampiga yule mtu, akaniambia ndivyo ambacho atafanya. Alivyompiga yule mtu nikaona akaanguka kutoka kwenye ile gorofa akaenda mpaka chini. Kule chini sijajua alishaje, lakini kitendo kile cha mtu kuanguka manake amepigwa. Nenda kwambia upunguze mziki. Sasa ikawa vile sasa. Sasa hilo ni tukio moja ambalo na yenyewe nimeliingizia tu kati hapo. Umeelewa bwana? Sasa yako mengi mimi napendaga kuandika kwa sababu matukio ni mengi, kwa naweza nikaorodhesha pembeni, nikawa nakumbuka moja hili na hili na hili, afu nikawa naelezea. Sasa magereza yako mengi. Siku nyingine nimesema nitaeleza gereza na walinzi. Magereza na walinzi. Siku nyingine katika mapambano hayo ya nini? Unajua adui anaiba, analenga sana kuiba nyota na nafsi. Nafsi anaweka kwenye gereza, nyota anaweka kwenye gereza, wengine wameweka kwenye maduka. Siku nyingine nikaota, lakini ili kuota ni ujumbe napewa na Mungu. Nikaota nipo juu, niko ndani ya kitu. Lakini nilipoota niko ndani ya kitu naona giza. Ni giza kabisa, giza, naona giza kabisa, giza tupu. Alafu kwa juu naona kuna kamwanga kidogo. Yaani ashumu umekaa kwenye chumba chenye giza, alafu na juu kumefunikwa, lakini naona kuna kamwanga mwanga kidogo. Au wengine ni usiku. Unajua hata kama ni giza totoro la usiku, hata kama hakuna umeme, wewe ukiwa uko ndani ya shimo juu, hata kama kuna giza, giza la huko ndani kwenye shimo halitafanana na hili la juu. Juu utaona kuna kamwangaza kidogo. So wakati niko pale nikaona mbona kama juu niko kwenye kitu, nilivyoona juu hivi kuna mwanga, nikajua wazee wa kazi walinibahatisha, wameniweka kwenye kisima, kwenye shimo. Ni kama vile kaburi ambalo lilikuwa halijafukiwa. So nikafanya maombi, nikapalangana pale kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninatoka, ninapita juu hapo. Iko hivi, mtu wa Mungu, ukiota ndoto ya hivyo uko sehemu, kama una nguvu zile za rohoni, unajua jina la Yesu linavyotumika, toka hapo hapo, usisubiri. Kuna mafunuo alafu kuna ndoto. Ufunuo ni ule tukio, yani hujalala, unapewa taarifa hapo hapo. So hiyo mimi ilikuwa ni ufunuo, niko hapo hapo. Ndoto ni ile umelala, baadaye ndio unakuja unashtuka, Mungu amenipa ujumbe fulani, kwa inabidi nianze kuutendea kazi upya. Lakini kuna yale mafunuo hujalala, unaambiwa uko hivi, uko hivi. Kwa hapo hapo unaanza mapambano, hapo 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 unaanza mapambano. Kwa nikatoka, yale yalikuwa mafunuo, sio ndoto. Nikatoka pale. Siku nyingine, yani sasa ni matukio mengi sana kama hayo ya sijui kuwekwa wapi, kuwekwa wapi, ni matukio mengi sana. Siku nyingine nikaona wakaniweka tena kwenye kisima. Nafsi yani wameweka kwenye kisima. Sasa ukumbuke jambo moja. Unaweza kuoneshwa kama upo kwenye kisima, lakini kwenye kisima kile unaweza isiwe nafsi yako au isiwe nyota, lakini inaweza kawa umeweka huduma, inaweza kawa umeweka uzao, kwa sababu magereza huwa yanaweka vitu vingi, hayaweki kitu kimoja. Mtu mwingine anaweza kawa nafsi yake ipo hai, yani haijaibiwa, lakini ameibiwa baadhi ya vitu ambavyo vimehifadhiwa kwenye hayo magereza. Anaweza kaibiwa uchumi, anaweza kaibiwa fedha, anaweza kaibiwa ndoa, anaweza kaibiwa watoto, anaweza kaibiwa mafanikio, maendeleo, anaweza kaibiwa mpaka neno. Mtu wa Mungu iko hivi, mpaka neno linaibiwa. Ukiona unasoma Biblia huelewi, au unafundishwa alafu huelewi, manake neno limeibiwa kwako. Wanaiba. Afu katika eneo pia ambalo shetani anadili nalo sana ni watu wasijue neno la Mungu. Kwa sababu ukijua neno la Mungu vile ambavyo Mungu ameliweka ili ulijue, manake shetani hakufanya kitu. Kwa vita kubwa ya shetani sana iko hapo, kuhakikisha ulijui neno. Kwa wizi uko mwingi, unaweza ukaibiwa neno hivyo. Unaweza yani vitu vya kuiba ni vingi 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 vingi. So kwenye kile kisima nikaona niko pale kama kawaida, mimi nikafanya maombi ta ta ta, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nikatoka. Lakini sio rahisi, kuna namna unakomaa, unafanya alafu unatoka, Mungu anakutoa. Sasa basi, liko jambo lingine, tukio lingine. Wakati mwingine Mungu akanipa ujumbe kwamba baadhi ya vitu vyako havipo, kwa uombe urejeshe. Wakati naanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaanza kuletewa. Unajua sisi nchi nyingi duniani mifumo yake mingi ya maji, au umeme baadhi ukitoa Afrika inapitaga chini ya maji, chini ya ardhi. Yaani kuna mabomba chini ya ardhi. Yako mabomba ya mafuta, yako mabomba ya maji, yako mabomba mpaka, yani mabomba ya aina mbalimbali yapo. Sasa basi, mara kadhaa zaidi ya mara moja nisha kuona wakichukua vitu vyangu alafu wakihifadhi kwenye nini? Kwenye mabomba chini. Yaani ni nini? Yaani shetani huwa anajitahidi sana kuficha kitu chako mbali. Na ndio maana kuna aina ya vifungo au kuna eneo wakikuficha kuona ni neema ya Mungu. Sasa kuna wakati walificha, nikaletewa, kwa sababu mara nyingi nikiwa naomba naletewa kitu, kiletewa kitu naambiwa piga, bomoa hicho kitu. Kwa hiyo naanza kuvunja, navunja, navunja. Nikivunja naona bomba limeenda chini, nazidi kuvunja, navunja, nikivunja. Alafu iko hivi, mtu wa Mungu, unapotaja jina la Yesu, unapotaja damu ya Yesu, au ukitaja silaha katika ulimwengu wa roho, silaha ya aina yoyote ile ukitaja inakuja. Umesikiaga mabomu ambayo yaliwahi kuteketeza miji mikubwa, sijui Japani kule. Kuna ile miji miwili, sitaki kuitaja jina, maana ukitaja jina YouTube wana system. Ukitaja ni kama vile utaje jina la yule kiongozi fulani wa Kiislamu ambaye alilipua Marekani. Hata ukitamka kwa neno hizi YouTube zinajua zina nani maneno majina yani. Kwa sasa nikaona ile ardhi, nikaona bomba lile limekwenda chini. Wakati napiga naona linakatika, lakini ardhi chini sana mbali. Lakini nikipiga maana yake wazi unatokea. Sasa nikafanya jambo moja, lakini sio mara moja. Nikasema hivi, unajua ukisema nakamata bomu, labda nakamata nuclear ya damu ya Yesu, au nakamata makombora, au nakamata bomu la mfano atomic, lakini kutoka mbinguni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninapiga ardhi hii na kuipasua vipande viwili. Au ukasema ninapiga hii ardhi na igeuza juu na chini, ambayo kuna kitu chako kimewekwa pale, hiyo ardhi kweli inageuka juu na chini. Ina maana kile ulichokiweka kweli kinatoka kinakuja juu. Ni tendo la imani, lakini ni halisi. Kwa mimi maombi yangu mara nyingi nikiona kitu kiko hivyo naweza nikapindua ile ardhi ile. Sababu kitu kiko chini, natafuta bomu ambayo katika ulimwengu wa damu na nyama yako mabomu ambayo yanapinduaga ardhi hivi juu na chini. Sasa Mungu ana silaha zaidi za kibinadamu. Kwa hiyo mimi natumia mabomu ya mfano ule, lakini yale ya rohoni ya Yesu. Nikisema napindua ardhi hii kwa jina la Yesu, juu chini, ardhi inapinduka. Na mimi nikiomba kitu waga nakiona kinapinduka. Kwa hiyo nikiona naona kitu hapa kimefunguka, kwa hiyo unakuta fanyaje pale, unakuta naanza yani kitu pale sasa unakuta kimetoka. Kwa wakati mwingine wanaweza kukuficha kwenye mabomba mpaka ya chooni. So unaona vyoo vina mabomba, vyoo. Ukumbuke kuzimu. Vyooni ni malango ya kuzimu. Yako mabomba ambayo yanapitisha uchafu wa chooni. Wanaweza wakakuweka kule kwenye yale mabomba, yani wakaweka kitu chako. Sababu kule chooni ni kwao. Kwa hiyo akikamata kama nafsi yako wanaiweka kule, au kitu chako chochote, yani wanajaribu kuficha. Ili hata umetokea wewe umeanza kuombaomba kama una ile power ile ya ndani kabisa na msaada wa Mungu, vitu vingine ni neema. Ile neema ya Mungu akusaidie kuona mpaka vile vya ndani. Yaani walikoficha, wameficha mbali. Mungu akikupa neema unaviona. So nikapindua ile ardhi pale, ikatoka ikaachia. So vita hivyo mimi kwangu vimekuwa ni vingi, lakini ni sehemu ya darasa. Wakati mwingine vinaweza vikaja vitu vingi, lakini Mungu kumbe ananiandaa au anakutengeneza ili hata wewe pengine, make sio peke yangu, inawezekana na wewe pia umekutana na vita vya namna hiyo. Kwa Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuhakikisha una kuja kuwasaidia watu wengine. So kuna tukio lingine moja bana, yako mengi, nimeandika hapa mengi, nimeorodhesha ili kukumbuka, lakini nimeona nimeeleza mengine muda kama unataka kuisha. Ngoja nieleze moja. Sasa walinzi leo sisi kama tutawazungumza, lakini muda siku sio nyingi nitaeleza pia habari ya walinzi. Tukio hilo bana, nikawa siku hiyo nilikuwa nasafiri, niko kwenye basi. Nilipokuwa kwenye basi, iko hivi, mwana wa Mungu, wewe kama mtu wa Mungu umeokoka, usisikilize nyimbo za kidunia, nyimbo za wasanii wa dunia, usisikilize. Usisikilize nyimbo za wasanii wa kidunia. Na ni miongoni mwa ujumbe ambao Mungu mimi aliwahi kunipa. Unapoelekeza watu, uwaambie watu wasisikilize nyimbo za kidunia. Nyimbo za kidunia kwa maana nyimbo ambazo zimeimbwa na wasanii ambao hawamtumikii Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Usisikilize hizo nyimbo. Kila nyimbo ina uvuvio wa kipepo wa kishetani. Wala isitokee wimbo wowote wa kidunia ukausikiliza ukaona wimbo huu Hajazungumza mapenzi, hajazungumza matusi. Labda akazungumza amani au kazungumza kitu fulani. Labda kazungumzia tu labda taifa au kitu fulani. Usisikilize, iko hivi. Aliyeimba kila kitu ni roho. Nyimbo yote unayosikiliza maana yake ina roho ndani. Sasa aliyeimba kama hana Roho Mtakatifu, hana roho wa Mungu, manake kuna roho iliyomuongoza akaimba hiyo nyimbo. Roho ya huyo jamaa anayoishi nayo na anayotembea nayo ndio ambayo itakuwepo hata kama ameimba wimbo ambao sio wa kueleza habari ya matusi au mapenzi. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo manake kuna uvuvio fulani, taratibu taratibu utaendelea kukutoa kwenye uwepo, taratibu taratibu, ila hautajua. Na ziko nyimbo zingine unaweza ukasikiliza ukajikuta watu wengine, naonaga wengine wanaweza wakasikiliza nyimbo wakasikitika au wanajawa na majonzi na huzuni ambazo sio za kimungu. Nyimbo inamgusa, yani mwingine anataka kulia, ina roho hiyo nyimbo. Kama hajaimba msanii au sisi kwa Wakristo hatuiti, Biblia haitambui msanii, inaita waimbaji wanaomwimbia Mungu. Waimbaji kama waimbaji wa kimungu make ndo waimbaji au wengine ndo wasanii. Kwa hiyo sasa basi eneo ile usisikilize nyimbo za kidunia, ni eneo baya, lina uvuvio, taratibu linakuwa linakutoa kwenye uwepo, sababu kuna roho mule ndani. So siku hiyo nilikuwa nimepanda basi ninasafiri sasa siku Mungu naona kama vile alichoniambia ni kama vile akataka anioneshe namna ambavyo inaweza kutokea. Wakati nasafiri kapanda ile basi. Unajua safari siku hizi zimeshabadilika nchini Tanzania, ni safari za masaa 24. Kwa hiyo nilipopanda ile basi ikafika usiku, lakini ile basi ilifika usiku likaanza kupiga nyimbo. Unajua mabasi wengi hawajaokoka. Hata kama wameokoka, nafikiri wengi hawajaokoka sababu wanapiga nyimbo zingine mbaya. Unakuta kuna watoto, kuna mama, hazina maadili yani zingine. Kwa kuna wakati fulani wakapiga nyimbo za msanii fulani yuko hapa Tanzania. Ni kama vile sio alikuwa amechukua ile album ya yule msanii. So ile nyimbo ikaimba, nikajikuta hadi nimesinzia. Wakarudia nyimbo zake zile, ni kama vile walikuwa wanazirudia. Ukiwa umekaa umesikiliza, sisi watu wa rohoni mara nyingi waga yani tuko makini alafu tuko chap rohoni, yani nini kinatokea yani huko, umeelewa? Sasa basi wakati nimekaa pale nikapitiwa na usingizi, lakini nimepitiwa na usingizi, ile nyimbo inaendelea kupiga pale. Nimepiga sasa, naona Mungu kama aliruhusu jambo fulani nione au namna ambavyo inatokeaga ili nije ni share pengine na watu wengine wajifunze. So nikasinzia pale. Niliposinzia nikaona, nikajikuta eti niko na yule msanii. Huyu msanii ambaye wimbo wake ulikuwa nyimbo zake zinapigwa pale. Nikajikuta niko na msanii pale, lakini sasa tunaongea usiku, lakini na hiyo ndo tuna hiyo basi majira yalikuwa yamefika usiku. Kwa wakati tuko pale usiku umefika, yule msanii, lakini tukajikuta hatupo, sio kama tupo kwenye basi, tupo sehemu nyingine, lakini ni usiku. Akaanza kuniambia, sasa nasikia Davistar, twende sehemu, nataka nikupeleke pale, lakini pale yuko mama yangu pale, lakini mama yangu ni mchawi. Huyu jamaa ni mchawi, yaani huyu msanii ni mchawi, lakini ananiambia nipeleke kwa mama yake. Mama yake naye ni mchawi, lakini akaniambia tukifika pale yule mama atabadilika, utaona amekuwa simba. Basi tukaenda usiku, tunatembea kutembea tembea, tukifika mbele akasimama akaniambia, umeona mama huyu hapo? Sasa pale niliposimama mimi hapo, nimeingia hapo, yaani usingizi umenipita sasa, niko hapo naota sasa hapo. Nikaona kweli pale kuna simba. Yule simba nilivyomuona sasa, nilivyoona simba ni kama vile Mungu akanistua, sasa wewe upo kwenye hatari. Lakini huyu wakati mimi natoka naye hapa hakujitambulisha kama ni mchawi. Nilikuja kugundua ni mchawi baada ya kuwa tumefika hapa kwa huyu mama yake. So wakati nilipofika pale nilipoona simba nikajua hamna, hapa ni uharibifu. Nikajua ni simba. So ikawaje, nikaona sasa nikajikuta pale nataka kuzidiwa nguvu, nikaona nguvu zinataka kunisha. Kwa hiyo nikisema napiga na shambulia ni kama vile, lakini inakuwa kuna uzito, ni kama vile jamaa wanakuzidi nguvu.
Kwa wakati nashambulia ni kama vile, yani kama vile kuna nguvu fulani zina, ni kama vile wanataka waniwahi pale. So mimi nikafanya jambo moja. Nikakamata yule simba. Nikaona kuna shimo pembeni pale. Nikamrusha yule simba kwenye shimo lile. Na huyu jamaa nikamrusha kwenye lile shimo pale. Alafu nikafukia. Katika ulimwengu wa roho, ikiwa umekuchimbia shimo ili uanguke, ukisema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu nalifukia ile shimo, kama una macho ya roho utaona shimo linafukiwa kweli. Utaona shimo linafukiwa kweli. Kwa hiyo nikafukia ile shimo na nikawafukia wale jamaa. Sasa nilipowafukia wale jamaa, ukumbuke tulikuwa tumetoka hapa, lakini tulikuwa kuna chumba ambacho tulikuwa tumetoka. Kuna chumba ambacho tulikuwa tumetoka ambacho ni kama vile tulikuwa tumekaa mle kwenye kile chumba. So mimi nikarudi baada ya kuonania, sababu nikaona sasa niko kwenye mazingira hatari, so naanza kufanya kazi ya kuondoka. Wakati nimerudi sasa kwenye kile chumba, maana ni kama vile kuna kitu cha kwangu kilikuwa kiko pale, kuna begi langu lilikuwa liko pale. Kwa hiyo wakati nimefika pale, na mimi safari yangu ilikuwa ina begi pia. Maana nilikuwa nimesafiri na mabegi. Nilipofika pale, lakini begi la rohoni na mwilini ni tofauti. Begi la rohoni ni vitu vyako vya kiroho. Wakati nimerudi kwenye kile chumba, kufika pale nimeanza tu kuna nini kidogo kuchukua ile begi, nikaona kuna mlango ukafunguliwa. Mlango ulipofunguliwa kuna giza, lakini nikaona kuna kiumbe kinakuja ambacho hakieleweki. Nikajua wa jamaa tena sasa, maki niko chumbani, alafu kinatokea mlangoni, alafu kimejaa mlangoni, maana yake utapitia wapi? Mimi nikakumbuka juu kuna paa, alafu mimi siwaga, mimi sehemu yote natokaga. Kwa hiyo nikasema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, nikavunja lile paa kwa jina la Yesu na Kristo. Nikasema ninatoka na kupaa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, unatoka kweli. Yaani pale anayekutoa ni Yesu mwenyewe. Jina la Yesu ndio lina nguvu na damu ya Yesu ina nguvu. Kwa hiyo ile nguvu ya Yesu ndio inakutoa pale na damu yake. Ndio maana ukiomba, ndio maana Yesu anasema hivi, sisi tuliopo sasa hivi tukimwamini na tukiwa na imani tutafanya makubwa kuliko hata ambayo yeye aliwahi kuyafanya. Kwa hiyo mimi nikavunja lile paa pale, nikatoka na kweli nikatoka. So nilivyotoka, Mungu ni wa ajabu. Ulimwengu wa roho una namna ambayo kama uko rohoni akikueleza mtu unaweza kusema huyu mtu ananidanganya. Mimi nilivyotoka pale nikasema sasa hewani kwa hewani. Lakini pale ukumbuke ni nafsi, sio mwili. Kwa jina la Yesu na kwa damu ninatembea hewani, ninapaa. Mtu wa Mungu iko hivi, kama wachawi wanapaa hewani kwa nguvu zao, wewe uliye na Yesu manake unaweza ukapaa tena kwa spidi kuliko wao. Anayekufanya uondoke au kimbia hayo maeneo ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ni kama vile malaika. Malaika hapo kwenye ulimwengu wa roho, akitoka mbinguni akishuka sehemu, manake ni kama vile radi chap imefika. Kwa hiyo jina la Yesu lina mamlaka ya kufanya zaidi ambayo unaonaga nguvu kwa wachawi au kwa shetani. Kwa hiyo mimi nikatembea hewani juu kwa juu, yani hiyo napaa, yani kwa jina la Yesu. Na mimi sasa ili Mungu alishanifundisha, ukiona nani uko sehemu yoyote unatakiwa utoke kule ili urejee kwenye mwili wako. Yaani nirudi kwenye mwili wangu. Kwa sababu nikisema nitoke kule alafu niaishie tu pale pale, manake nitatoka kwenye kile chumba. Kwa mfano ningetoka kwenye kile chumba, hata ningefanya so nilipasua pale juu nikatoka. Manake kama ningetoka nikaendelea kuzagaa yale maeneo, manake nafsi ingekuwa kule, mwili ungeendelea kuwepo kwenye basi, kwa sababu mimi si nipo kwenye basi. Kwa hiyo manake wangenikamata tena. Kwa hiyo kwa vyovyote vile natakiwa nitoke, nikimbie kule, nirudi kwenye basi. So nikatoka kwa jina la Yesu na kwa nafsi, ninakimbia hewani hivi. Alafu ukiona kimbia wana jamaa wenyewe unaona wanakufuata, ni nafsi. Na wenyewe wanapokuja wanakuja kwenye nafsi, hawaji kwenye mwili huu mwili huu. Hawaji kwenye mwili, wanakuja kwenye nafsi. Kwa ni nafsi kwa nafsi. Nikatembea sasa hewani. Nilipotembea hewani, nikatembea, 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 nikafika kwenye basi, basi linatembea. Liko speed. Basi umefungwa, mimi kwa jina la Yesu piga ule mlango na kufungua huo basi, nikaingia ndani. Alafu nikaufunga kwa sababu lazima ufunge. Usipoufunga wale jamaa wanakuja wanaingia tena. Wanaingia hapo ulipoingilia wewe. Kwa hiyo mlango wote unatakiwa ufunge unapoingia pale. Kwa hiyo nilipoingia nikarudisha ule mlango, nikasema nafunga mlango kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nikiingia naona nimeingia. Nikisema nafsi yangu naikaa sasa kwenye mwili wangu, sababu nafsi ndio halisi. Narudi kwenye mwili wangu, narudi kwenye mwili wangu, narudi kweli. Kwa hiyo nikaingia kwenye nikarudi kwenye mwili wangu pale, nafsi nikaruhusu ingie kwenye mwili. Yale malango mi waga nafunga, mi hata nikipanda basi waga nafunga malango ya milangoni, ya madirishani, sijui ya wapi, na vyoo pia waga, mabasi pia yana vyoo. Vyoo ukumbuke ni lango la kuzimu. No, mimi nafunga.
Nafunga kwa sababu ya aina ya mapambano, alafu nishazoea vitu vingi, kwa hiyo najuaga vitu vingi. Kwa hiyo nafunga, nahakikisha nafunga hayo malango yote. Kwa hiyo nikafunga basi. So pale nikawa nimerejea vizuri, nimekaa vizuri sasa. Kwa hiyo nikakumbuka Mungu aliniambia jambo moja. Nisisikilize nyimbo za kidunia, na mimi sisikilizagi. Kwenye ile basi ni kama vile tu imetokea, unaweza kuwa upo umepita sehemu unasikia nyimbo, huna habari nayo. Kwa Mungu lakini akaniambia namna ambavyo inaweza kutokea. Unaposikiliza zile nyimbo, yule roho iliyopo kwenye zile nyimbo inaweza ikaleta mashambulizi. Kwa Mungu akaruhusu lile jambo ili nijionee. Kwa hiyo nikaja sasa nikaona ile jambo. Kwa hiyo sasa watu wa Mungu, leo kulikuwa kuna walinzi sijawagusia, kumbe mambo ni mengi. Kwa hiyo nitagusa sehemu nyingine, lakini siku nyingine, lakini pia nitaeleza experience ya majini mahaba, namna ambavyo mimi nilikuwa napambana nayo. Ile vita ile, mara unakuja mara nini, yani hiyo ya ile nitaeleza vizuri. Kwa mtu wa Mungu, Bwana Yesu akubariki sana, lakini nikukumbusha jambo moja. Yesu anarudi wakati wowote. Kwa kama hujaokoka, fanya umpe Yesu maisha, kwa sababu ni jambo lililo jema. Yaani hakuna kitu cha thamani duniani kama wokovu au kumpata Yesu. Aliyeokoka kisawasawa ndo anajua hilo jambo. Lakini kama hujaokoka, unaweza kuona wanadamu wananiambia habari za Yesu kama vile wamepitwa na wakati. Hakuna aliyepitwa na wakati, mtu wa Mungu. Siku ukija kuokoka ndo utajua kumbe nilikosaga thamani ya kitu fulani cha thamani sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Yesu anarudi, jitahidi sana ukae kwake. Dunia ni mbaya, afu ina muda mfupi sana. Shetani yuko kazini. Kama hujaokoka wewe, maana yake amekukamata shetani. Shetani ni mjanja. Sio mpaka uende kwa waganga au kwa wachawi ndo akukamate. Yaani ukiona tu hujaokoka wewe, kuna eneo ashakuhifadhi, alafu ashughuliki na wewe kwa sababu tayari upo kwake. Kwa sababu shetani yuko hivi, mtu ambaye hajamkamata ndo anabezi naye sana. Kwa hiyo ukijiona wewe uko tu vizuri hujaokoka, umeisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana wewe ukifa uingii mbinguni. Kwa sababu ni wa shetani. Shetani ana tabia moja, anakupiga alafu anakufanya urelax, ujione uko salama, lakini hauko salama. Yesu anasema atakuja kuwachukua wenye roho wake ambaye ni Roho Mtakatifu. Kama hauna Roho Mtakatifu utaachwa. Kama hujaokoka utaachwa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na kuongoze katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.